Unless kama kuna umuhimu sana ipitie NMB ili kusudi dividend nipate nyingi zaidi. Inawezekana siku nyingine nikapata dividend hata ya 50 billion, lakini na sisi tuwa facilitate. Wengine hata dividend huwezi ukazijua ni zao, na hata ungezijua huwezi ukapewa. Sasa hizi tunazozipata zile bilioni 16.5 tumezitumia kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Kama ni kununua ndege zimeongezeka pale, kama ni kutengeneza bandari ya Dar es Salaam ya Mtwara tumefanya, kama ni kutengeneza barabara tunafanya, kama ni kutengeneza reli tunafanya. Kwa hiyo hizi hela zina faida zaidi. Kwa hiyo lazima tuwasaidie wanaotoa faida kwa serikali. Benki zijikite zaidi katika kufanya biashara na kuwakopesha Watanzania, na hiyo ndiyo maana ya benki. Lakini pia niyaombe mabenki pamoja na NMB, interest rate zianze kupungua. Ninafahamu kwa wachumi interest rate zinakuwa reflected na hali ya uchumi na kadhalika, lakini mliangalie angalie hili ili kusudi interest rate inapokuwa ndogo mtapata wateja wengi, kwa sababu wateja wa Tanzania mpaka sasa hivi ni zaidi ya milioni 50, na kwa rate tunayoenda nayo katika miaka michache tu tutakuwa tumeshafikia milioni 60. Lakini Tanzania pia ni wanachama wa East African Community, ambapo kuna biashara ya watu milioni 165. Kwa sababu mmeamua kuchimba hii bandari mpaka mita 15 kwa kutumia pesa zetu, sitegemei TPA na wizara kuingia mkataba tena na wawekezaji wengine, kwa sababu imekuwa ni kawaida Tanzania, mnatumia pesa zenu halafu wanakuja wengine kufanya biashara na pesa zenu, kana kwamba nchi haina wasomi. Na wanaokuja kuendesha ukweli wanaibia mradi, wanavyoendesha pale tiksi wanapata super profit, na mkawapa maeneo ambayo ni marefu zaidi yenye mita 11 na kuendelea, mahali ambapo ninyi mnaweza mkapaki mitumbwi ndio mkachukua serikali. Najua sisi wa Tanzania wa ajabu sana. Kwa hiyo tunajenga hii bandari, sitegemei kama mtaleta tena wawekezaji wengine, mfanye ninyi wenyewe, faida ipatikane wenyewe kwa ajili ya Watanzania. Tumechoka kulaliwa.